Huku Mbeya ni salama kabisa. Musa Twangilo pamoja na Zaituni Hamisi, tuko vizuri na ni maonyesho kweli ya Nane Nane kutoka katika viwanja vya John Mwakangale. Na hii leo katika Tano za Jambo tunakamilisha na taarifa kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma. Pasina shaka mmekuwa mkisikia mengi yanayofanywa na PPRA, na ndio sawa basi kwa mtazamaji ambaye hayafahamu, lakini pia tukumbuke ama tumkumbushe mtazamaji kwamba kuna zile asilimia 30 ambazo hutengwa katika zile mamlaka husika ambazo zinafanya manunuzi. Masuala ya zabuni yote tutapata kuyasikia hapa, na nipo na Adam Lucas ambaye ni mtaalamu wa manunuzi kutoka PPRA ambaye atatueleza kuhusiana na hizo asilimia 30. Adam, karibu sana. Pengine hizo asilimia 30 na mwananchi ambaye anatutazama kwa sasa ni kwa namna gani naye anaweza kuingia kuchangamkia tenda za serikali?
Asante sana. Labda tu ningeanza kwa kusema kwamba serikali kupitia taasisi zake mbalimbali wamekuwa wakiboresha baadhi ya sekta mbalimbali. Wameboresha madini, wameboresha sekta ya kilimo na pia sekta ya manunuzi pia wameboresha kwa lengo la kuwawezesha wananchi kukua kiuchumi. Sasa kwenye sheria wamefanya nini? Wamefanya kitu ambacho wamehakikisha kwamba wanawawezesha wananchi kufanya biashara na taasisi za serikali. Kwa hiyo sheria imeboreshwa, imewapa nafasi, imewapa fursa kwamba kila taasisi nunuzi kwa mwaka wanatakiwa watenge asilimia 30 katika mpango wake wa manunuzi mzima. Na hizo asilimia 30 zinaenda kwa hayo makundi maalum. Kuna makundi maalum ambao ni wanawake, wazee, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa mwaka jana tulikuwa tuna takriban trilioni 22 ambazo zilikuwa kwenye masuala ya manunuzi. Kwa hiyo ukiangalia takriban hizi trilioni 22 ni nyingi sana, ambapo ni fursa ambayo haya makundi tunayoyasema yanatakiwa zichangamkie.
Ni kwa namna gani sasa wenyewe wanafahamu hivyo na mnawezesha vipi?
Okay. Ni rahisi, wao wanatakiwa kule waliko, kama wako katika ngazi ya halmashauri, wanatakiwa waende katika hizi halmashauri ambao ndio tunaziita taasisi wezeshi, waende kule wakajitambulishe kwa kazi wanazozifanya, na hizo taasisi kwa mujibu wa sheria zina jukumu la kuwajengea uwezo, kuwapa mafunzo kwenye kile ambacho wanakifanya. Kama ni ukarabati wa barabara, basi wanatakiwa wape mafunzo kwenye hivyo. Alafu baada ya hapo wao watawatambulisha kwetu sisi, sisi tutawaingiza katika orodha. Umeona, orodha ambayo kila taasisi nunuzi wanatakiwa wakiwapa kazi makundi maalum waangalie katika orodha makundi ambayo yapo kwenye orodha yetu.
Pengine mwingine anaweza akajiuliza ni kazi zipi ambazo yeye anaweza kuingia katika uzabuni na kuweza kupata tenda hizo.
Kazi ziko nyingi sana. Kwa mfano, kuna taasisi za serikali zinashona hata uniform za madereva. Taasisi zingine zinashona uniform za manesi. Kuna watu kama TARURA wanakarabati barabara. Ukipita barabara utaona kuna watu wanachemsha lami, alafu wanaziba vile vipande vipande. Vile vipande wanaofanya ni hawa tunaita makundi maalum. Kuna kitu tunaita labor base, ambao mtaji wake anatakiwa tuwe na toroli na chepe. Kwa hiyo ni rahisi sana. Umeona? Lakini kuna kazi zingine ambazo pia kwa mfano kwa sababu masuala ya kilimo, kuna hivi vitu vinaitwa viuatilifu, taasisi za serikali zinanunua. Kwa hiyo wewe ni swala tu la kuenda kujisajili na kujengewa uwezo katika maeneo hayo, alafu unafanya biashara na serikali. Rahisi sana.
Ni kwa namna gani mwingine anaweza akawaza kwamba sasa nimepata hii tenda lakini sina mtaji, hilo nalo linakaa vipi?
Yaani hilo serikali imehakikisha mambo yote yanaenda vizuri. Kwa sababu wanatengeneza mazingira wezeshi kwa hawa wananchi wake. Ukifuatilia tu hotuba ya jana ya waziri mkuu alipokuwepo hapa katika viunga hivi vya Nane Nane, alisema kwamba Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amezitaka taasisi zote za fedha ikiwemo mabenki kutoa mikopo kwa makundi hayo tunayosema kwa wananchi. Kwa hiyo manake huku serikali inakuandalia mikopo, huku serikali inakuandalia fursa. Umeona? Kwa hiyo wewe kuna hizi taasisi wezeshi ziko katikati zinakuwezesha wewe. Kwa hiyo wewe ukutane na hizi fursa ili upate maendeleo. Kwa hiyo serikali imetengeneza platform ambayo ni rahisi sana kwa wananchi kunufaika kiuchumi.
Kwa kukamilisha, Lucas, pengine unawaambia nini wananchi ambao bado hawajachangamkia hii fursa na kufahamu kwamba kuna asilimia 30 hutengwa kando na zile ambazo ni fedha unaweza kuzipata kule katika halmashauri?
Na hilo ndo jambo kubwa ambalo mimi nawataka Watanzania wote kwa ujumla, na ndio sababu tuko hapa, ni kuhamasisha tuendelee kuzichangamkia hizi fursa. Huko waliko watengeneze vikundi, waende kwenye halmashauri wakajitambulishe pale na kazi zao wanazozifanya, wale wawaandikie barua. Iko rahisi sana, watu waandikie PPRA na tuingize katika orodha. Lakini pia kwa sababu PPRA iko hapa katika viunga hivi vya Nane Nane, wafike katika banda yetu ambayo tuko chini ya Wizara ya Fedha, waje pale, waje na TIN namba zao, waje na ule tunasema mkakati wao wa kikundi. Umeona? Tutawasajili pale, tutaingiza katika orodha pale pale na wataanza kunufaika moja kwa moja na hizi zabuni za serikali.
Nikushukuru sana Lucas kwa wakati wako.
Asante sana dada.
Mtazamaji wa TBC1, Zaituni pamoja na Musa Twangilo, hayo ndio ambayo yanapatikana kutoka katika Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Pasi na shaka nanyi mnatamani kuwa zabuni, changamkieni fursa hiyo, lakini kwako mtazamaji ni ufike katika banda la PPRA kwa ajili ya kuipata elimu zaidi na uweze kupata tenda kutoka serikalini kwa ajili yako imewekwa hiyo. Ni wewe tu kuchangamkia fursa.
Sawa sawa. Shamimu amesahau kutuambia kwamba pia tunataka kufika kwenye banda la TBC. Tuambie basi.
Na sisi tumepiga kambi hapo Shamimu Mlacha TBC.
Kweli kabisa mtazamaji wa TBC1, mkulima, mfugaji, mvuvi, mfanyabiashara, tunakaribisha pia katika banda letu la TBC hapa katika viwanja vya John Mwakangale. Ukiingia tu mtaa wa Kassim Majaliwa utafika hapa kwa ajili ya kukutangazia biashara yako, kuzungumza nasi, lakini pia hata zile nyimbo za zamani. Inafahamika kwamba TBC Taifa tumekuwa kongwe wazuri tu katika zile nyimbo za zamani. Kwa hiyo ukifika hapa pia utapata kuwekewa nyimbo hizo kwa wakati wowote ule. Karibu sana katika banda la TBC.
Haya. Sawa Musa.
Tumempata vizuri Shamimu Mlacha akizungumza kutoka Mbeya kwenye maonesho yale ya wakulima maarufu Nane Nane John Mwakangale pale Mbeya, Nyanda za Juu Kusini.
Viwanja vya John Mwakangale.
Mimi nihitimishe hivyo mwenyekiti, pengine kama una la ziada.
Haya, sawa. Hapana, sina la ziada. Tumekamilisha kutoka Mbeya na ni ripoti ya mwisho hiyo katika zile ripoti tano za jambo, kama ambavyo amekamilisha kwa kusema Shamimu Mlacha kwamba bado maonesho yanaendelea, kwa hivyo pata fursa ya kuendelea kutembelea pale ili upate kufahamu mambo kadha wa kadha. Lakini pia wewe ambaye uko mbali na viwanja vya John Mwakangale pale Mbeya, TBC tuko pale kwa ajili yako, tutahakikisha hukosi yale ambayo yanaendelea pale.